Ni mwanzo wa sura tu Mungu azungumza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Ndugu zangu, nyinyi muona kuna hikma gani sura ya Haji Mungu aanza na habari? Mwenye mimba atatoa mimba yake, mwenye kunyonyesha atamtupa na mnyonyesha. Tawaona watu wamelewa na hawakulewa, lakini ni adhabu ya Mungu ndio kali. Sasa ina mafungamano gani sura hii ya Haji iwe itaanza na habari hii? Hii ni kukumbusha mwanadamu kwamba safari hii yenyewe yakupa hiyo picha, si maneno tu ya kukaa msikitini na khatibu kwenye mimbar kikueleza, lakini hii safari wewe uenda kuona picha ambayo inakurubisha maana ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maandalizi ya pili, ndugu zangu, ni maandalizi ya kielimu. Sisi hatuendi kufanya ibada ya kuiga kwamba utakaa muone mtu anavyofanya nawe ufanye. Muislamu atakuwa ibada anayoifanya aifanye kwa ufahamu. Na nikisema kwa ufahamu ni mtu asome kwa njia yoyote aweze kupata ile picture, pamoja na kwamba kutakuwa na murshid, kutakuwa na shekhe ambaye atawaelekeza, lakini na wewe at least unao ile idea kwamba ibada hii nguzo zake ni ngapi. Ibada hii ni ibada ambayo ukisikia arkanul hajj na wajibatul hajj ni vitu viwili tofauti. Katika ibada zingine ukisema wajibatu sala mathalan, ama yani neno wajibu kwa lugha ya Kiarabu ndio neno rukun, isipokuwa katika ibada maalum. Swala na haji ndio ibada ambayo ukisikia rukun ni kitu kingine na ukisikia wajibu ni kitu kingine. Yani ibada ya haji ina nguzo ngapi? Lazima ujue nguzo zake, na ina wajibat. Tofauti ya nguzo na wajibati ni nini? Ni kwamba arkan zile ukiacha hija yako imebatilika, lakini nguzo pamoja na kwamba utalazimika labda kuchinja, lakini hija yako haikubatilika. Haya lazima mtu ayaelewe. Kisha kuna na sunna zake. Kuna mambo ambayo ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapo hukuyafanya hija haiharibiki, lakini utakuwa umekosa fadhila. Na kuiga vile alivyofanya, kwamba Mtume hapa alifanya hivi na wewe uige ufanye hivi, Mtume hapa alifanya hivi na wewe uige alifanya hivi. Na alhamdulillah, kama kutakuwa na khatabi na wengineo, bila shaka hawa ni watu wana khibra na wana experience kwa siku nyingi, watawaelekeza jamani, hapa mpaka kufanywa hivi. Lakini Muislamu ni wajibu wake kujua yale mambo ambayo yafungamana na nguzo za dini ya Kiislamu. Arkanul Islami khamsa, hizi nguzo tano Muislamu hana budi lazima ajue, kwa sababu ni mambo awajibika kuyafanya. Kwa hiyo maandalizi mengine hapa ni maandalizi ya kielimu, na alhamdulillah siku hizi mambo yamekuwa sahali. Hija leo katika mitandao utaletewa, unaweza ukaona inavyofanywa kwa picha, sio kwa nini, kwa video kabisa, fanywa hivi na wewe ukapata kusoma, hapa usema hivi na wewe utapata kujua. Kama ni vitabu viko kwa kila aina ya lugha vimeandikwa, kila kitu ni bidii ya mtu. Lakini wengi katika sisi hudharau, huona kitu cha kawaida, jamaa wapo bwana. Yaani mtu paka yuenda airport na begi lake, uweze ukamuuliza swali moja kuhusu haji hajui, sema mimi ninafuata. Muhimu Muislamu ajue, na kitabu chako kile mwanzo siku hizi za safari wewe uko nacho mfukoni saa zote, maana ili upate kufahamu hasa kinachofanyika kule. Maandalizi ya tatu ni maandalizi ya kimwili. Na hapa nilikuwa nataka, yani nakusudia kwamba lazima watu wajiandae. Ile safari ya haji ni safari nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita safari ya haji ni jihad. Kwa nini iitwe jihad? Ni kwa sababu ina mashaka safari hii, ina mazito. Wallahi, wala msifikiri ati mazito ni kwa sababu ya watu wa zamani wakisafiri na ngamia. Hata leo ambao wamefanya haji mara kadhaa, twaona twashuhudia kwamba ni dhiki. Yani mpaka ukiwa kule wasema nikirudi safari hii siji tena haji, isipokuwa hii safari na miujiza yake. Ukishafika Kenya watamani tena kwenda, lakini ukiwa kule yale matatizo unayoyapata wasema alhamdulillah, nimalize tu nirudi zangu kwetu, hii safari ni ngumu. Ugumu wake intiqalat, maana jamaa wasema kuna magari tumewekewa. Wallahi kuna maeneo heri utembee na miguu kuliko kupanda gari. Tawapa mfano wangu mimi hasa.
Haji yangu ya kwanza nilifanya na miguu mwaka 2005. Kijana hapa mashallah na nguvu zangu natembea zote zile, tukatembea kwa miguu na vijana tuliona raha. Kuna haji moja tulipanda gari kutoka Arafa. Kutoka Arafa kufika Muzdalifa ni kilomita 4. Ni kilomita za kumshinda mwanadamu kutembea hizo. Tukapanda gari tukaona haya tupande ni gari. Basi ile gari ilifika saa 7 za usiku, watu miguu imewafura. Hakutembele, yani ni watamani kushuka, lakini saa nyingine huwa umepewa uongozi, huwezi ukashuka kwa acha watu. Kwa mimi nawaeleza tu, huu ni mfano nawapa kwamba hata kusafiri kwenye gari ni mashaka. Wewe utakaa kwenye gari uniambie kuanzia maghrib, manake mshaswali pale dhuhuri na alasiri, magharibi na isha moja kuswalia Muzdalifa. So kuanzia ile maghrib jua likikutwa, umekaa ndani ya gari mpaka saa 7 za usiku mko pale pale. Hebu niambie mateso mangapi haya? Kama usafiri na Nairobi, hata kama Nairobi ushafika, uko ndani ya gari tu wewe pale, wazunguka huku yenyewe ni adhabu. Kwa hivyo hii safari ni ya mashaka. Sasa nataka kuambia kuwa maandalizi ni kwamba Muislamu akijiandaa kwenda haji, tena hususan kina mama waanze mazoezi hapa hapa, ile kutembea tembea, kupunguza mafuta, kujifundisha kutembea, yani upate pumzi. Maana kule kuna kutembea, kuna saa nyingine mwatoka Mina mwataka kwenda zenu Haram, mwatembea na miguu kwenye nafaq zile mathalan kilomita ndefu. Na si kwamba eti hakuna magari, ni kwa sababu ni zahma kiasi cha kuwa yale magari pengine hamuyapati, au mkipata mateso yake ni makubwa zaidi. Wale waliotoka na miguu watafika haraka, nyinyi mtafika usiku. Sasa watu waamua kutembea. Kwa hiyo kuhitajika mtu awe na pumzi kwenye kutembea. Kuna zahma za kwenye tawafu, lazima uwe na mazoezi kidogo pale, ujifundishe. Maanake pale kwa sababu ya saa nyingine jua, sababu na watu wengi, uweza kuona watu wengine wanaanguka pale, wanazimia. Mama zetu lazima wajifundishe, na ndio utaona katika nidhamu za Malaysia zile hamalati zao, na naomba ndugu zetu hao pia waige hamalati zao kule. Kabla al-hajj wao wanasajili, wahitaji kila anayekwenda haji kwa miezi mitatu kabla awe jina lake ashaliandika. Sasa kisha kuandika jina lake, kuna mwalimu special kwa kufanya mazoezi kwa muda wa miezi mitatu kabla al-hajj. Wanawake wanakwenda, wanatembea, wanafanya hivi ili kusudi kuwekwa fitting ile, wakienda kule wasipate tabu. Lakini nataka tu niwape bishara moja kuwa nyinyi mutastarehe, kwa sababu ninavyosikiliza habari nasikia safari hii mahujaji watakana milioni 1 peke yake. Kwa hivyo nafikiri hizi zahma nyingi tunazozungumzia hapa zisiwatishe nyinyi, hamtozipata hizi, mtatembea na magari yenu starehe. Manake watu milioni 1, sisi tukienda wakati milioni 2.5, saa nyingine ikizidi mpaka milioni 3. Kwa hiyo hatuwezi kufananisha zahma ya watu milioni 2.5 na milioni 1. Ina maana kutakuwa na mambo mazuri kule. Nimeona na Mina pia watu wametengenezewa siku hizi, kutakuwa na vitanda na magodoro. Mtakuwa na mifereji yenu pale, hata mswaki waweza kupiga kuinuka pale pale ukasukutua. Sisi ilikuwa kule shekhe, ile foleni ya choo peke yake wallahi ni adhabu, wallahi. Na ndio mimi natoa nasaha nyingine nawapa, hii ni ya kutoka kwangu mwenyewe kwa hisani yako ndugu yangu. Ukianza siku ile ya Yaumu Tarwiya, usipende kula vitu vizito vizito, michuzi, manyama na nini, kula baskuti, juice, maana usipate tabu. Utakwenda mahali watakwenda chooni, tabu, vyoo, foleni, hasa watu wazima pengine hamuna control za kuzuia tena mkojo kama zamani na nini. Sasa ile ukiwa wewe huli sana hupati ile tabu, yani utakuwa kwa hivyo tahadharini, msione michuzi barabarani ya wa Nigeria. Sijui kama siku hizi wapo wale minyama mkao mtaka. La, kule ni vitu simple tu, vitu vidogo vidogo, matunda kwa wingi na nini kidogo, na maji ya kawaida tu yani. Msijaze jaze matumbo katika safari yoyote mwanzo huwa si vizuri mtu kula vyakula vizito, lakini hii safari ya haji ni aula zaidi. Kwa hivyo mazoezi ya kimwili ni muhimu sana. Kama si nyinyi mtafundisha wenzenu watakao kuja baadaye, na ndugu zetu wako hapa, si vibaya wenye magrupu kufanya hiyo program iwe ipo ndani ya grupu zao, yani kabla ya haji, kwa hiyo watu watakwenda kufanya mazoezi kidogo wajiweke fiti. Na lengine ni maandalizi ya kiijtimai. Maandalizi ya kiijtimai ni kwamba wewe waishi na watu hapa, na huenda katika wale watu mlikosana, kuna deni za watu, kuna wale mlio kidogo iliingia su tafahum baina yenu, basi hakikisha wewe utaondoka hapa ila ushasameheana na ndugu zako.
Hata ikiwa wewe labda umesaidiwa kwenda haji na una deni, basi wale wenye madeni waeleze, si vibaya, waeleze kwamba mimi usinione naenda haji na wanidai, mimi hizi pesa si zangu, mimi nimesaidiwa kwenda haji. Au labda mimi najiona kwa hali yangu bora nifanye haji kwanza, naomba unisamehe deni yako kidogo tuicheleweshe. Yote haya muyafanye. Watu mliokosana nao, ndugu zenu, wasiokuwa ndugu zenu, tusameheaneni jamani, sisi tuenda kule hatujui kama kuna kurudi. Tuweza kuondoka tukaenda mbele za haki. Kwa hivyo mtuwe radhi. Haya ni maandalizi muhimu yafanyike katika safari hii ya haji. Na ya mwisho kabisa kumalizia ni kuwa mkisha kurudi kutoka haji, ni nini kinachohitajika kwa Muislamu aliyefanya haji? Sisi tuwaona watu wengi waenda haji, subhanallah, yani wakirudi vile walivyokuwa basi huzidi, huwa waovu zaidi. Kuna wengine huenda kule wao wataka tu kuongeza kwenye lile jina lake neno haji, aitwe haji fulani basi. Kuna wengine huenda kule lengo lake kubwa ni tourist, kwenda kutembea aone tu ile mazingira ya kwake ni muhimu zaidi yeye ziara, atembee tu aone maeneo yale, Gharu Thawr, hapa ndipo mtume alipofanyika hivi, Madina hapa alipofanyika, yani akili yake kwa hapo na makamera na mapicha na nini, saa zote yeye ni maselfie na jamani, haya sasa shika nini, niko Hajar al-Aswad mimi napiga. Tuchunguzeni nia zetu jamani, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Waweza kwenda kule shekhe na machofu yote yale na ukaenda jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamia. Kuna watu watafufuliwa siku ya kiyama shekhe, nyuso zao dhalil, wanyonge. Tena Mwenyezi Mungu asema si kwamba hazikufanya, amilatun nasiba, zimefanya matendo mengi mpaka wakachoka, kama sasa ibada ya haji. Lakini asema tasla naran, mwisho atakwenda motoni. Kwa sababu gani? Maskini malengo yake yote basi ajulikanie naye kwenda haji, basi hata kisujudu kule huinua na sio jamani, na sujudu sasa mimi hapa niko makamu Ibrahim, selfie. Jamani, hizi simu nazo kutoka kweli zimetuletea balaa nyingi ya akhi, kwamba kila mtu anataka kulifanya yeye, anataka kuonyesha watu mimi nafanya hivi. Ya akhi, pale wewe uko wapi na simu? Ya akhi, funga simu wewe, muelekee Mungu wako, leta adhkar. Wewe unachokihitaji kwa Mungu wako ni makubwa, ni makubwa zaidi kuliko hiyo simu wala kamera. Ukisha kumaliza haji yako, piga picha kwenye ziarati zile, jamani, hapa tuko hivi, lakini wewe uko ndani ya ibada. Mimi sioni faida kwa nini uko ndani ya ibada wewe wafanya selfie. Labda wewe utakufanya da'wa kwa ajili ya Mungu na Mungu ajua nia yako. Watakufanya da'wa mathalan kweli jamani hapa, lakini sio uko pale jamani, niko Al-Kaaba fulani, hebu niambie watakuambia nini, watakuwa vituko vingine shekhe vya kutoa katika ile khushu. Sasa sisi tukenda kule na yote haya tunayofanya, ndugu zangu, tunataka turudi vipi sisi? Ninaona kitu kikubwa turudi nacho ambacho itakuwa ni athari ya haji ni turudi tuwe watu wema, hususan katika mazingira ya kuishi na watu vizuri, kuwa na tabia. Mimi sioni funzo kubwa ambalo mtu ulipata kule kama kuwa na tabia. Yaani wewe ukiwa na tabia nzuri kule utafurahisha watu, na ukiwa na tabia mbaya kule utaudhi watu. Na hatimaye wewe usiposhinda kule kuwa na tabia njema, basi ukirudi huku hakuna kitu kingine kitakachokufanya uwe na tabia njema kama wewe hukufunzwa na ile ibada ya haji. Kwa nini nasema hivi? Angalia hapa mazingira unaoishi wewe, waishi na watu wako, nyumba yako, majirani zako ni wale kwa wale, kila siku wawajua. Lakini wewe wasafiri wenda mahali kukutana na watu milioni 1 zaidi wa kutoka kila nchi na kila eneo, hata wa kutoka Kenya, lakini kutoka kila mahali mbalimbali. Wewe wafikiri wale watu tabia zao kweli zitakuwa sawa na zako? Kila mtu ana tabia zake. Kule usipojifundisha ukawa na subra ya kuweza kuamiliana na wale watu walivyo, basi utaharibu hija yako, utaharibu hija yako. Nakumbuka siku moja nilikuwa katika tawafu mimi. Kuna watu tabia zao wana ule wivu kwa wake zao, lakini ni wivu wa kupita kiasi. Tawafu huwa kuna mkusanyiko wa wanawake na wanaume, lakini wataalamu watuambia anayekwenda tawafu kuangalia wanawake huwa hafanyi tawafu, lakini anayefanya tawafu haoni wanawake. Sio kama mmeelewa hii. Sasa katika kufanya tawafu pale, kuna bwana amemtia mke wake kwenye mikono yake miwili hivi.
Kisha huku apiga kelele badala ya dua na dhikri, yesema harim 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 harim, yani kwamba ni mke wangu harim harim. Hebu wewe tasawar, kwenye tawaf kuna watu pengine si chini ya 500,000 kwa wakati mmoja. Wewe uko na mke wako asiguswe. Basi kwa zahama zahama mimi nikasukumwa sukumwa nikamgusa ule mke wake, alinitia kofi bwana, harim harim harim. Wallahi niliudhika, wallahi, yani karibu nimrudishie kofi. Kisha nikajiuliza, Yusuf, wewe umekuja hapa kufanya haji na haya ndio yale tulikuwa tukiambiwa tuyatarajia. Basi pale pale nikamshukuru Mungu, nikamwambia jazakallah khair. Basi sikujibu kitu, tukaendelea na tawafu yetu. Na hapa tu ni mfano, mweza kupambana na vitu kama hivi vingi tu kule, mkapambana na mtu akakuudhi, kuweni na subra. Na ukiweza kufaulu kule, basi ukirudi zako Kenya hapa hakuna mtu yoyote atakufanyia upuzi. Wewe umekwenda kuishi na watu mamilioni tofauti tofauti, na ukawa na subra, ukaweza kuishi na wao vizuri, ukaichunga hija yako. Makusudio makubwa ni kwamba ukirudi kwenu huku tabia zako zizidi kuwa nzuri. Wa kwanza faidi ni mke wako na watoto wako. Kama ulikuwa ni jitu mkali mkali, ukija nyumbani badilika. Kama ulikuwa ni mtu huna rahma na mke wako, ukija nyumbani badilika, uishi naye vizuri. Ile ibada ya haji itufundishe kubadilika, kuwa watu wazuri. Na ikiwa tutakwenda haji turudi na hali iwe ni ile ile, hakuna mabadiliko, basi wewe mwenyewe ishuku hiyo hija yako, sababu haji ni ibada. Ukirudi hapo utakiwa uwe msafi, yani kama waanza mwanzo. Kwa hiyo uchunge kwamba usiharibu ile manake ibada zako, usiharibu ule msimamo wako, usiharibu zile akhlaq zako. Nafikiri mimi nitakomea hapa kwenye haya ndio nilojaliwa kueleza, na nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali safari yenu hii, msipate tabu ya Rabbi, muende salama na murudi salama, na Mwenyezi Mungu awakubalie hija yenu iwe ni haji mabrur inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana.
Tunakushukuru sana Sheikh Yusuf Abdi kwa nasaha zako na ukubali kufika katika Al-Hashimi Agency ya kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujaze khair, Mwenyezi Mungu akupe kila khair inshallah taala, malipo yako Mwenyezi Mungu atakupa inshallah. Tunakushukuru sana, jazakallahu khair wa baada khair jannatun naim. Barakallahu fik. Karibu bwana. Na yeye una udhuru, angaliketi na sisi lakini una udhuru mahala pengine saa 4, kwa hivyo atuombea kila khair. Sasa tutamsikia Ustadh Abud ambaye kwamba yeye atatupa taalimu, yani atatueleza ile taalimu ya haji namna ilivyo, ni kitu gani ambacho kwamba ni muhimu sisi tukifanye katika hii tunapo, ijapokuwa tumeweza soma lakini pengine waweza kuzungumza kitu ambacho kwamba pengine hukisoma au kama kukumbusha inshallah taala. Kwa hivyo tutamkaribisha Ustadh Abud Muhammad Omar, Imam wa Sheikh Jundani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nadhani tuko katika nukta muhimu ambayo lao hatutoitia akilini basi hakuna ibada, kwa sababu tuambiwa kuwa atakayefanya amali yoyote na ikawa ile amali hana elimu nayo, basi ibada yake arejeshewa mwenyewe. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila asiyekuwa na elimu ya ile ibada ambayo aifanya akawa afanya ile ibada, basi amali yake ni yenye kuregeshwa, si yenye kutakabaliwa. Mwenyezi Mungu atakabalie. Alaikum salam. Tuingie katika ibada ya haji. Na ibada ya haji ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Haya maarufu, yani hadithi bunya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamu salah wa itau zaka wa saumu ramadan. Ya tano ni wa hajjul baiti lilmustati. Jambo la kwanza kabla ya kueleza Na kariri tena kama alivyokariri ndugu yangu aliyetangulia Sheikh Yusuf Abd, suala zima la nia. Kabla ya kueleza hiyo ihram ambayo ni nia, hebu tujaribu sana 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 kuzungumza na nafsi zetu, Yani kuzungumza na nyoyo zetu. Lisiweko kabisa suala la ria wala kutaka kujulikana wala kutaka kujionyesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa atimmul hajja wal umrata lillah, timizeni hija na umra kwa ajili ya Mungu tu. Sasa wewe keti kabla hajafika siku, sijui safari lini, Jumamosi safari yaanze inshallah taala, mwende salama na murudi salama. Kati ujadili wewe na nafsi yako kwamba mimi naenda kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya mtu fulani nataka nijue, ama na mimi nini nikaongeze hilo nikija niitwe alhaji fulani ama alhaja fulana. Kwa hivyo waatimu alhajja wal umrata lillah. Hija ina nguzo zake, hija ina nguzo zake ambazo haitimii ibada ya haji pasi na nguzo hizo. Hija ina mambo ya wajibu lazima uyatekelezee. Lau utayaacha hayo mambo ya wajibu, basi pana mambo fulani ni lazima ya kupasa ufanye, kutoa fidia makafara. Hija ina mambo ambayo ni haramu ndani yake kuyafanya. Lau utayafanya hayo mambo mengine ya kukosesha ibada ya haji, waambiwa ni mpaka mwakani urudi tena ulipe. Sasa muhimu katika haya. Kwa hivyo mimi nitazungumzia nguzo za haji na nitazungumzia inshallah taala mambo ya wajibu katika hija, na nitamalizia na mambo ambayo ni haramu kuyafanya katika hija, mambo mengine ya sunna na mwongozo wa safari na vipi namna mtafanya, nadhani kunao viongozi wataelezea. Nguzo za hija na nguzo za umra zafanana isipokuwa sehemu moja peke yake. Nguzo za hija ni 5, nguzo za umra ni 4. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nguzo za hija na umra, ya kwanza ni nia ama al-ihram wanavyoiita, nia ya kuingia katika ibada ya haji, nia ya kuingia katika ibada ya haji ama ya umra. Hii wanaita kwa istilahi, kwa mapatano ya wanafikihi wanasheria wa Kiislamu, hawaiti niyatu alhajj, la, waita niyatu, waita al-ihram. Al-ihram, ukisikia al-ihram basi ujue ni nia ya kuingia katika ibada ya haji. Nguzo ya pili ni kutufu, na nitaelezea polepole, nazitaja tu mwanzo. Nguzo ya tatu ni kusai baina ya Safa na Marwa. Nguzo ya nne ambao wamaliza umra ni kunyoa nywele ama ni kupunguza. Katika haji yaongezeka nguzo ya tano, nao ni alwuqufu bi Arafa, kwenda kusimama katika uwanja wa Arafa ama ibada ya kisimamo katika uwanja wa Arafat. Tayib, sasa tuingie hija, japokuwa tuzungumza theory, lakini tujaribu kama kuifanya practically, kimatendo, amalia. Siku ya Jumamosi safari ni saa ngapi? Saa 9 ya alfajiri, saa 9 ya jioni. Mashallah. Kabla ya saa 9 ya jioni kufika safari kuanza, ina maana wewe watakiwa kabla ya saa 6 uwe tayari ushajiandaa, ushapanda kama ni taksi yako, kama kuna mbasi Al-Hashimi amewekea la kwenda kwa pamoja, ikiwa ni tukutuku, ikiwa ni baskeli, kivyovyote itakavyokuwa, ikiwa utatembea kwa miguu mpaka airport, bimaana kabla ya wakati wa safari haujafika uwe pale kwa muda wa masaa 2 kabla. Nafikiri tuko pamoja. Unapokwenda katika hii safari, pamoja na kuwa umejiandaa na begi lako la safari na nguo zako wa hakadha wa halumajarra, lakini kuna nia hii ya kwanza, kuna hii nia ya kwanza nao ni ya kuhirimia kuingia katika ibada ya haji. Ulama wanafikihi wanasharia Wakwambia wewe kama mwanamume, sizungumzi mwanamke, wewe kama mwanamume ambaye waingie katika ibada ya haji, unao uwezo wa kuvaa nguo zako za ihram. Maana kuna ihram sampuli mbili, kuna ihram kutia nia na kuna ihram zile nguo za kuvaa. Zile nguo pia zaitwa ihram. Unao uwezo zile nguo kuvaa kuanzia nyumbani kwako. Kwa nini wakasema hivyo? Kwa sababu saa nyingine kuna zahma kwenye ndege, wanitabu mtu kutoa kanzu ama kuvua masuruali na kuvua mafulana, na pengine choo cha ndege wani, basi pale pale nyumbani mtu azijiandaa akaoga vizuri, akajipaka manukato na akajisafisha, kisha akavaa ihramu yake ya chini, ihramu ya juu ile akaiweka juu, akavaa kanzu tu kawaida, ili kusahilisha pale katika ndege. Wakati ukifika katika wakati wa kutia nia, ile kanzu kuitoa ni haraka haraka, kuitia kwenye kibegi chako pale juu, ukavaa ile ihramu ya juu. Nafikiri tumeelewa nukta hiyo. Ihram ya kutia nia ya haji ambayo ndiyo nguzo ya kwanza, hii kuna sampuli tatu. Kuna sampuli tatu. Kuna ifrad na qiran na tamattu. Lakini sisi mara nyingi ambao ndio imezoeleka huwa tufanya tamattu, yani ihram nia kwa upande wa tamattu. Nikieleza ifrad haraka haraka, ifrad ni utie nia ya kwenda haji tu. Qiran ni utie nia ya kufanya haji pamoja na umra wakati mmoja, yani pasi na kutoka katika amali ya umra uingie kufanya amali ya haji kabisa mpaka umalize zote, zote mbili zina uzito wake. Tamattu ni utakapokuwa waenda zako haji, pale wakati wa kutia nia, utie nia ya kuingia katika ibada ya umra, uende ukafanye, ukimaliza usubiri mpaka zile siku za haji zikifika, yaumu tarwiya tarehe 8, utie nia ya kuingia katika ibada ya haji. Kwa hivyo nia yetu sisi nadhani tuafikiana kwamba ni niyatu tamattu'i bil umrati ila alhajj, yani nia ya kutia umra, kufanya amali ya umra, kisha tukimaliza amali ya umra tuingie katika amali ya haji. Nadhani tumeelewana. Bimaana pale tutakapokuwa tumefika katika sehemu ya kutia nia wanaoita kwa lugha ya kisheria miqat. Miqat yetu sisi kuna tunaotoka Kenya kwa kutopitia upande wa Yalamlam, kwa hivyo miqati yetu ya Yalamlam, na pale pale huwa mwatangaziwa, yani maarifishwa kwamba hapa sasa bado nusu saa ama bado robo saa kufika katika miqati, jiandaeni. Mwanamume ambaye hajavua kanzu yake ama hajavua shati pale pale, mwanamke ambaye amefunika uso wake, nitakuja kueleza amali mambo ambayo ni haramu Lile ambalo ni haramu kufanya katika ibada ya haji pale pale waliweka kando, ili ile sehemu ikifika, labbaik allahumma umra, pale watia nia sasa, nimekuitikia Mola wangu kwa ajili yako tu kufanya amali ya umra kwanza, kisha ukifika kule ndio wafanya amali ya umra. Ukimaliza mwasubiri mpaka tarehe 8 ifika, watia nia ya kuingia katika amali ya haji. Ufanye qirani. Qirani ndio utatia nia zote mbili pale pale katika miqati, labbaik allahumma hajjan wa umra. Hii kwa kuwa wafanya tamattu utatia nia ya umra peke yake. Nafikiri tumeelewana jamaa, tumeshika? Naam. Amali ya umra kwanza ndio tuaitie, yani labbaik allahumma umra, nimekuitikia Mola wangu kufanya amali ya umra. Ndege itaenda, Allahumma illa, ikiwa safari yetu hatutoshukia katika Madinatul Hujjaji kwanza itaanza Madina, ndio nia hatutii katika miqati. Nadhani hii itakuwa nkushukia Jidda kwanza, sio? Madamu nkushukia Jidda kwanza, tutatia nia katika miqati. Ikiwa amali yaanza tuenda Madina kwanza, kisha ndio tuende Makka, ndio hatuna haja ya kujitesa kutia nia katika miqati, bal tutatia nia katika miqati ya wanaotoka wapi? Madina, ambao ni tofauti na hili. Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo tumetoka tumeingia katika safari, ndege imeruka, Pale wewe waweza ukapiga usingizi wako kidogo kiasi cha kufika kule unakokwenda. Ikikurubia katika miqati mwatangaziwa kwamba jamaa, karibu sisi tutafika hapa katika miqati ya Lamlam, haiko mbali, mjiandae. Ile mkaambiwa tayari, watia nia. Kutia nia utasema labbaik allahumma umra. Ukishatia nia talbia zaanza kabisa, labbaik allahumma labbaik labbaik la, na si lazima, lakini thawabu zake hazina kipimo, mtaelezewa. Kwa hivyo nia ya kwanza ama nguzo ya kwanza tutakuwa tushaitekeleza hapo. Nguzo ya pili, wakati tukifika tutafanya nguzo ya pili ya ibada gani? Ibada ya umra, nao ni kutufu Alkaaba mara saba. Alkaaba kutufu mara saba, waanza mwanzo wake Hajarul Aswad. Alkaaba ina nguzo nne. Nguzo moja ni nguzo ya Hajarul Aswad. Kwa hivyo mukabala wa Hajarul Aswad ndio unaoanza tawafu yako. Pale waisalimia Hajarul Aswad, wazunguka mzunguko wa kwanza mpaka ukifika katika Hajarul Aswad ni kwanza moja, ukienda ya pili, ya tatu, hivyo mpaka saba zimalizike. Je, ni lazima kuna adhkari maalum ambazo kwamba ziko? Nadhani mwaweza mkapatiwa vitabu vidogo vidogo kwa vimeeleza hizo adhkar, lakini sio lazima. Ni adhkari yoyote ambayo waijua waweza wakaileta, bali wengine hushika msahafu hasa pale wakawa wasoma Qur'ani na huku wazunguka. Allahumma illa iliyothubutu wakati ukifika baina ya ar-ruknul yamani ambao ni nguzo iliyoko kabla ya kufika Hajarul Aswad, yani umeanza Hajarul Aswad, umezunguka moja, mbili, tatu, hii sasa ya nne kuja zako katika Hajarul Aswad, ile ambayo iko kabla ya Hajarul Aswad, pale ukifika iliyosuniwa pale mpaka kufika pale ni useme Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tumeshika nguzo ya pili, itakuwa tumeitekeleza. Katika nguzo hii ni binadamu sisi, wakati pengine mtu yuko pale amezunguka ya kwanza, ya pili, ya tatu, hisabu imempotea, wenzake hawaoni na hisabu imempotea, basi wewe shikilia ile hisabu ambayo ni ya chini yake. Kama mfano katika swala ya raka tatu, raka nne, ukawa umesahau hii ni raka ya pili ama ya tatu, ambayo umefanya ya ngapi? Ya pili, ujengee juu yake. Ama katika wakati ule umetokewa na dharura, pengine umeshikwa na tumbo ama umeshikwa na haja na hakuna zoo karibu pale mpaka utoke. Ukitoka ukirudi wajengee zile ulizobakisha. Nafikiri tumeelewana. Ni wakati wa swala umeingia, usema sijamaliza saba mimi mpaka nimalize ndio swali. Simama uswali pamoja na jamaa, ukimaliza uunge idadi ya ile uliyobakisha. Ukitoka hapo, kabla ya kufika katika ibada ya sa'i baina Safa na Marwa, ni sunna usali nyuma ya makamu Ibrahim, na si lazima. Ikiwa kuna zahma, misongamano, usiende ukatafuta mauti. Lakini ni sunna kusali nyuma ya makamu Ibrahim. Swali raka mbili nyuma ya makamu Ibrahim, na utusali rak'atay sunnat at-tawaf lillahi ta'ala, Allahu akbar, usali raka mbili. Ukimaliza maji ya Zamzam pale kunywa mpaka mbavu zijae, yani uyanywe kisawasawa yale maji. Muhimu sana hilo. Ukimaliza uende zako sehemu ya Safa na Marwa. Waanza Safa, waende zako Marwa ni moja, watoka Marwa ukirudi Safa ni ngapi? Mbili. Ukitoka Safa ukienda Marwa ni tatu, ukitoka Marwa ukirudi Safa ni ngapi? Ni nne. Ukitoka Safa ukienda Marwa tano, ukitoka Marwa ukirudi Safa sita, ukitoka Safa ukienda Marwa, ama nimekosea? Tuanze tena. Waanza Safa waenda zako wapi? Moja. Watoka Marwa warudi Safa ngapi? Safa kwenda Marwa, Marwa kurudi Safa, Safa kwenda Marwa tano, sio? Marwa kurudi Safa sita, Safa kurudi Marwa ni saba. Sawa? Hiyo ni nguzo ngapi? Naam? Masha al-hadirin, ni nguzo ngapi? Kwa hiyo nataka tuende polepole tujue kwamba tutashika ama tushike. Nguzo ya nne kumaliza umra ni pale pale wewe ushike kijembe chako ama makasi yako na nywele ukati.
Mwanamke pale pale waweza ukashika kiasi cha hizi itwaje nchi, sio nchi mta ni hizi ha? Aiwa, waweza ukashika, na si lazima pale pale katika Safa, waweza kwenda kwa hoteli kakata, khalas, amali ya umra ushamaliza. Kwa kumaliza amali ya umra, yale ambayo tutaeleza ni haramu kuyafanya katika haji na umra itakuwa imekuwa ni halali, isipokuwa moja peke yake la nikaha ama khitba ama muqaddimatu nikah. Bimaana mwanamume unaweza ukaweka kando nguo zako za ihramu zile, ukavaa suruali yako Khuzaima iko unataka kuvaa, ukavaa kanzu yako Sheikh jina lako Yusuf, unaweza ukavaa kanzu yako wa hakadha. Mtu ambaye kwamba anapana makoti yake na tai zake na kazi zake atakufanya, aweza akavaa manukato, aweza ukakata kucha, aweza ukakata wa hakadha. Tukikaa katika siku hizo ili kusubiri siku ya 8 ya tarwiya ifike, pale wewe una uwezo wa kufanya ibada zako nyingine unazotaka. Mweza mkaketi halqa pale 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 hoteli mkawafundishana, kwa sababu ibada ya haji inakuja haiko mbali. Waweza ukafanya umra nyingine ikiwa wataka. Utafanya vipi? Itabidi urudi Kenya kisha upitie Lamlam? La hasha wakali. Yaani unaweza ukachukua taxi pale ama basi ukaenda zako Masjid Aisha ama Tan'im, moja katika majina mawili, lakini sehemu ni moja. Uenda kule wajitayarisha kuingia katika amali ya umra kama ulivyotoka Kenya, Lakini ila tu tofauti ni kwamba kule upande ndege ni taxi yako, ni pale pale ubadilishe nguo katika eneo la Tan'im Masjid Aisha. Wataka kujifanyia wewe mwenyewe, wataka kumfanyia mtu wako aliyetangulia akhira, mzazi wako, wa hakadha. Ikiwa wafanyia mwenyewe utaitikia hivyo labbaik allahumma umra. Ikiwa unataka kumfanyia mtu labbaik allahumma umra an fulanin, labbaik allahumma umratan an abi ama walidi ama walidati ama ummi. Wazi? Kwa hivyo uweza ukafanya umra moja, mbili, tatu kulingana na afya yako, lakini usijichokeshe sana kwa sababu wasubiri siku za haji zifike. Tayib, imefika yaumu tarwiya siku ya 8. Al-Hashimi Agency, Said Khattab ama Said Muhsin ama nani mwingine atakayekuweko, haya watawatangazia kwamba kesho ni siku ya tarwiya saa kadhaa. Jamaa, kwa hisani zetu tusichelewe, basi litakuwa limekuja hapo mlangoni. Mkiingia pale katika basi ama kabla ya kuingia katika basi pale pale hoteli ukitoka wewe unaweza kutia nia labbaik allahumma hajja. Ha? Ushatia nia nini? Ushavaa haramu yako, ushaepuka ile ambayo ni haramu kufanya, ushaanza amali ya nini? Ya haji. Ushatia nia, ushahirimia haji ambao hutiole tarehe 8 siku ya ambayo yaitwa yaumu tarwiya. Mtaingia katika basi, mtaenda zenu mpaka wapi? Mina. Mina mtaweka mizigo yenu. Siku ya pili yake ambayo yafuatia itakuwa tarehe 9. Safari yaanza aidha ni usiku, nafikiri usiku sio ama alfajiri, kwa sababu itegemea na zahma zilizoko, ili kwenda kuanza rasmi baada ya kutia nia. Amali inayofuata ni amali ya wukufu. Ile tarehe 8 ni kutia nia ya kuingia katika ibada ya haji. Mwende zenu Mina nyinyi mkaweka mizigo yenu mlionayo kwa ajili ya zile siku tatu ambazo kama mtaketi kule. Usiku wake ama alfajiri yake mwanza safari ya kwenda zenu wapi? Arafa. Mkifika Arafa, ibada ya kisimamo cha Arafa yaanza baada ya jua kupinduka. Baada ya jua kupinduka, yani adhuhuri pale ndio kisimamo cha Arafa chaanza. Kwa kuwa huna huria ya kuondoka pale pale kwenda zako wapi? Mina ama Muzdalifa, mpaka gurupu utaketi mpaka magharibi ama kabla al-maghrib, itakuwa ibada ya wukufu ishamalizika. Ni yafanye yapi katika wukufu? Usifanye lolote, nenda ukalale, shauri zako. Lakini almuhimu wewe alwuqufu bi Arafa lazima ikupate katika uwanja wa Arafa. Sasa pale ndio muhimu. Ikiwa una nguvu za kusoma mswafu mzima, soma mswafu mzima. Ikiwa una nguvu za kumswalia mtume mara milioni, mswalie mara milioni sallallahu alaihi wa sallam.
Ikiwa una nguvu za kutoa da'wa na wahakadha, yani pale ndio mambo yote, kwa sababu Mtume asema hakuna siku katika dunia shetani aonekana mnyonge, hana maana yote, kitoto kimetupiliwa mbali huko, kama siku ile ya Arafa, namna anavyoona msamaha wa Mungu unavyomiminika kwa waja wake. Mwenyezi Mungu atusamehe. Wakati kama ule hakuna dhambi kubwa ambayo mtu aipata kuliko kupitiwa na mawazo ya kwamba lakini kweli Mungu husamehe madhambi, kuna kosa fulani kweli Mungu atanisamehe mimi. Basi huku kupitiwa na mawazo hayo, basi hiyo ni dhambi isiyosamehewa. Yani ile mawazo ya kukupita, bimaana hakuna dhambi ambayo itakuwa unayo wakati ukihudhuria sehemu kama hili na ukamnyenyekea Mola wako kisawasawa, na Mwenyezi Mungu asikusamehe. Kwa hivyo ile siku ya Arafa ni muhimu ujikumbuke wewe mwenyewe, wakumbuke wazazi wako, wakumbuke Waislamu wote, na uikumbuke dunia mzima. Ikiwa Lailatul Qadri haijulikani, basi siku ya Arafa yajulikana. Ikiwa katika Lailatul Qadri malaika huteremka, siku ya Arafa Mungu mwenyewe hujitokeza kwa waja wake. Wazi eh? Haya, tukitoka katika ibada ya Arafa ambayo tumeitekelezea haji, nguzo ya ngapi? Jamaatul khair, Jamaatul khair, tumemaliza umra tukaanza nini? Tukaanza haji. Mama zangu, dada zangu, tumemaliza amali ya umra tukaanza ibada gani? Ibada ya haji. Ibada ya haji tumeitekelezea nguzo ngapi mpaka hapo? Naam, mbili. Tumeanza nia, tumetoka hoteli, tumekwenda tukaweka mizigo wapi? Mina. Tukaenda zetu wapi? Tushajua mbanda letu Mina ni hili, ni C A C ngapi umepata, ama ni A ngapi? Kwa hivyo banda lako ni hili. Ile ramani pengine umepatiwa pale ili usipotee ukija pale. Umeenda zako siku ya pili, umeenda zako wapi? Arafa. Ushamaliza ibada ya Arafa, tumemalizia haji nguzo ngapi? Mbili, eh? Tukitoka pale twafanya moja katika wajibatul haji, nao ni kuja kulalia Muzdalifa, Mash'ar al-Haram. Yani ukitoka Arafa, aidha mtatembea kwa miguu ama mtapanda basi, mwashuka zenu Muzdalifa. Muzdalifa mwenda kulalia hapo. Almabitu bi Muzdalifa ni wajibu katika wajibatul haji, si nguzo katika nguzo za haji. Bimaana waweza ukalala pale, ama ikiwa haiwezekani ukalala sehemu nyingine, lakini ujue ukiacha kulala pale una kafara lazima uifanye, ama fidia lazima uitoe. Mabitu bi Muzdalifa tunafanya nini? Tulalia hapo, tuleta adhkar, wadhkuru fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfiru Allah. Kwa hivyo ni adhkar kwa wingi pale Muzdalifa. Katika jumla ya amali ambazo kwamba zatakiwa zifanye pale ni kuokota vijiwe ambavyo mtakwenda kuatilia katika sehemu ya Mina, katika jamarat, zile siku za ayamu tashriq pamoja na ile siku ya 10 yaumun nahari. Kwa hiyo mmetoka Arafa usiku, mumeshukia Muzdalifa pale mkalala mpaka alfajiri, mkaokota vijiwe. Vijiwe vya siku ya kwanza ni vijiwe 7, eh? Vijiwe vya siku ya pili ni vijiwe 21. Vijiwe vya siku ya tatu ni 21. Vijiwe vya siku ya nne, eh? Kwa hivyo zote jumla ni ngapi? 72, eh? Pale kuna chupa hizi, chupa ama pengine kifurushi chako cha kitambara. Na ajibu, sijui leo huleta kusudia ama Mungu mwenyewe huvitoa vile vijiwe. Maana pale pale kwa usali ukishika ukitazama kwa bavuni hivi, ukifanya fanya hivi, sokoro kokota mawe, ni vijiwe kiasi cha haragwe. Kitu melana sio? Watuokote vile, weke kwenye chupa yako ama kwenye kifurushi chako, na usibebe 72 peke yake, beba zaidi 200 chukua kwenye chupa, jaza tele, ili mwenzako Akipungukiwa amepotelewa, uweze kumsaidia. Sawa? Tukishamaliza pale, tutatoka pale, itakuwa siku ya ngapi? Si nguzo ya ngapi? Itakuwa siku ya ngapi? Naam, tumetoka Arafa siku ya 9, tumelalia wapi? Muzdalifa. Itakuwa tumelalia usiku kuamkia tarehe ngapi? 10, siku ya Eid Yawmun Nahri, sio? Siku ya Eid Yawmun Nahri tutoka pale twende zetu Mina ili tujiandae kwenda kuatilia vijiwe, na ile siku ya kwanza twenda kuatilia vijiwe saba peke yake katika Jamratul Aqaba ama Jamratul Kubra, ambalo ni pia lililoko ile nguzo iliyoko baada ya nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ambayo yaelekea Makka. Hiyo peke yake ndio tuenda kuiachilia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Vijiwe ngapi? Vingapi? Saba. Washuka zako, warudi zako Mina katika banda lako, wapumzika. Ama ikiwa una uwezo baada ya kuachilia pale uende ukafanyaje, ukanyoe ama ufanye taksir. Ikiwa una uwezo hakuna zahma pale pale, uende zako wapi? Makka kufanya tawaf ya haji. Tumeshika? Tumeshika mpaka hapo? Siku ya pili tutaachilia mapia yote mangapi? Matatu. Tutaanza ile ya sughra na wusta na kubra, yani ile la kwanza na la pili, la kati na la tatu. Kila moja tuachilie vijio vingapi? Saba. La kwanza tuachilie vijio saba. Allahu akbar, kimoja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Usichukue kwa pamoja ukaziachilia, umenichezea siku nyingi, ngoja baba, ukamwachilia vyote visaba. Moja baada ya kingine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukimaliza waenda katika pia la pili la kati, waachilie vijio saba, kisha waenda la mwisho la kubra, waachilie vijio saba. Siku ya tatu yake hivyo hivyo, moja, mbili, tatu. Wazi, tumeshika haya. Tukitoka hapo twende katika mambo ambayo ni haramu sisi kuyafanya katika haji. Wakati ukishakuwa umeingia ihram, ihram maana yake ni kujiharamishia mambo ambayo yaliokuwa wafaa kuyafanya lau sikule wewe kuhirimia haji. Wazi? Ukizungumza takbiratul ihram, takbira ya kuingia katika sala, bimaana wajiharamishia mambo ambayo ulikuwa wafaa kuyafanya lau sikule kuingia katika nini? Katika swala. Kabla hujaingia katika swala ulikuwa wafaa kula, sio? Lakini mmoja anasema Allahu akbar, kula ni haramu kula. Kabla hujasema Allahu akbar ilikuwa wafaa kuzungumza. Ulipokuwa umeingia katika swala hufai tena kwa hivyo takbiratul ihram, na hii nayo imeitwa ihram kuingia katika ibada ya haji ama ya umra, bimaana wewe wajiharamishia mambo ambayo ulikuwa wafaa kuyafanya lau sikule kuingia katika ibada ya haji ama ya umra, pamoja na kwamba wakusudia kufanya ile matendo ya haji na umra. Tumeshika? Kwa hivyo tunapoingia katika ibada ya haji ya umra, tushahirimia ya lamlam katika ndege, ama tushahirimia siku ya yaumu gani? Yaumu tarwiya. Wewe ungelinyamaza kidogo mwanzo. Yaumu tarwiya, siku ya 8 tushahirimia kwa ajili ya ibada ya haji. Kwa hivyo kuna mambo pale pale automatic huwa ni haramu kufanya. Ni haramu wakati ule wewe kukata kucha, ni haramu kunyoa nywele za sehemu yoyote mbili, Ni haramu mwanamume kuvaa kofia ama kufunika kichwa kwa jumla. Ni haramu mwanamke kufunika nini uso wako. Ni haramu kwa mwanamume kuvaa nguo iliyo mzunguka kama kanzu, shati, fulana, suruali ndani. Usije kusema ihramu hii ni vaa chini na hakuna kitu ndani. La, siwezi mimi mpaka mvae ni longa yangu ama whatever utakavyoita. Ni haramu kuvaa nguo yote iliyoshona. Ngapi hiyo? Ya tano. Ni haramu kupaka mafuta mazuri ama chochote chenye kunukia uzuri, ni haramu kufanya, ni haramu kupaka. Ni haramu kukata miti ya haram pale Makka.
Yuko na mtu ukaukata, japokuwa hayo kwa siku hizi hapatikani. Ni haramu kuua kiwindwa cha bara chenye kuliwa pale Maka. Utakuwa unafanya wapi hayo? Lakini fuqaha waliozungumza Ni haramu kufanya aljimaa, yani kustarehe wewe na halali yako, na muqaddimati, vitangulizi vyake. Kwa hivyo ikiwa umekwenda na mkeo ama umekwenda pale umeamua unataka kupeleka posa, msubiri mwanzo umalize ibada ya haji ndio ufanye hayo. Nafikiri tumeelewana. Uko kule katika ibada ya haji, mara umeingia katika simu tulioambiwa tuziweke kando, Mara umeanza kutumiana, wewe mkutumia kibonzo cha kimebeba kopa hivi, yule mwingine kimetoa kisi hivi, yule mwingine kimefanya vile vile, mara machache machache. Sasa ile mambo yaanza waharibu juu ya ibada yako ya haji ama umra, kwa ajili ya kufanya wewe waingie katika moja yaliyoharamishwa kufanya katika ibada ya haji ama ibada ya umra. Tayib, haya yatakuwa ni halali wakati gani? Ikiwa umemaliza kufanya umra, tumemaliza umra tumesema yamalizika kufanya jambo gani? Maashara alhadirin, Tumeanza, tumeharimia, tumetufu, tumesai, tumekwenda, tushamaliza, tumeharimia, tumetufu, tumesai. La nne tumenyoa ama tumepunguza nywele, tushamaliza amali ya umra. Pale wewe madamu nia yako ni tamattu, ilisilokuwa la jimaa ama la nikah, itakuwa ni halali kufanya, isipokuwa hilo peke yake hufai. Wazi? Yani wafaa kukata kucha, wafaa kunyoa nywele, wafaa kupaka manukato, wafaa kuvaa kofia yako, wafaa kufunika uso mwanamke, wafaa kuvaa nguo zako za kawaida, wa hakadha. Wakati itakapokuwa tumeingia katika ibada ya haji, tumekwenda ile siku ya kulalia Muzdalifa, tumekwenda zetu Mina siku ile ya Idi, umekwenda ukaachilia Jamratul Kubra, ile jiwe la pia la kwanza la siku ya kwanza kuachilia vijiwe saba, ukaachilia, ukaja ukanyoa, tayari wewe ushapata tahallul. Tahallul awwal waita ama tahallul sughra. Tahallul maana yake nini? Ni kujihalalishia yale ambayo yalikuwa ni haramu kuweza kufanyaje, kuyafanya. Kwa hivyo tahallul ula ama tahallul sughra hupatikana kwa kuachilia ile pia la kwanza siku ya kwanza vijiwe saba na kunyoa ama kwenda kutufu. Wazi? Tumeshika hapo. Ukishafanya hayo, rudi wewe zako kwenye banda lako, vua haramu zako zile, vaa nguo zako za kawaida, nenda ukajisafisha, uko huru. Madamu hujafanya tahallul ya pili ya kubra kubwa ama tahallul thania, hufai kufanya nikah, hufai kufanya jimaa, hufai kupeleka posa, hufai kufanya muqaddimat, tangulizi zile za jimaa za starehe, mpaka ufanye tahallul thani ama al-kubra. Tahallul thani ama al-kubra hupatikana kwa kufanya yote matatu. Hupatikana kwa kuachilia ile siku ya kwanza na kwa kunyoa na kwenda kufanya nini? Tawaf. Wallahu rasuluhu a'lam. Swala mtajibu nyinyi, mimi ndo zangu. Swala haraka haraka, kama kuna swala tuulizane. Hapa mashallah, mashallah mwanzo abshiru katika group yenu kuna wasomi wengi mashallah. Kuna ustadh hapa, jina lako ni Habib? Wewe ulizunguka nyuma uliovyomiana. Muhammad Abdurrahman, kule nyuma kuna Mr. Said na alikuwa kete nyuma Sheikh Said. Huyu mwalimu mashallah, mashallah, mashallah alayhi. Kwa hivyo swala lote mweza mkamuuliza iko hapo mmemkosa Ustadh Khattab ama kiongozi wa safari. Kuna Ustadh Isam mashallah, waenda bwana, hujaniaga Sheikh. Tatoa fine. Lakini kwa vile mmeambiwa nitoe nafasi ya masala, tuweza kuulizana haraka haraka.
Sasa kuzunguka kwenye Kaaba unaweza ukashika Qur'an ukasoma sunna.
Marhaba. Naam, ukizunguka kwenye Al-Kaaba waweza ukaleta adhkari zozote. Na Al-Imam An-Nawawi asema bora wa adhkari kushinda adhkari zote hakuna zaidi ya kusoma Qur'ani. Ni tabu kushika msahafu, ni hafidh wewe, soma kwa kichwa. Si hafidh, soma sura unazozijua. Huwezi kusoma Qur'ani peke yake. Oho, salli ala Nabi Muhammad. Wewe msali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa hiyo Safa Marwa, gani unaleta kwenye Safa Marwa?
Naam. Safa na Marwa hakuna adhkari ambazo kwamba wazileta hapa. Sawa?
Ila ukianza pale Safa wa sunna ni kuitizama al-Kaaba na ukaleta zile adhkar ambazo kwamba madamu utakuwa unasema. Naam. Naam. Zungumza habibi, hata usiogope. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, sio? Yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kabla ya hapo kuna adhkari nyingine nimesahau, semaje? Kabla hiyo Sheikh Hassan. Usoma hiyo aya, barakallahu fik, jazakallahu khair. Ana ukishasimama Safa pale uelekee al-Kaaba kabla hujaanza kwenda zako Marwa, ukasema inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ukosea halata takuchapa kikoto. Kwa hivyo si hakuna na Allahu akbar mara kwanza na mara pili na mara tatu.
Ndio
Wahda anjaza wa'da, aywa, wa nasara abda wa ahzama al-ahzaba wahda, kisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Lakini yasujudhi dhiki hayo ikiwa huwa jui na pengine grupu limekupita uko peke yako, wewe madamu makisha hapa ndio Safa, anza hesabu moja, uende zako Marwa. Ukifika Marwa urudi zako Safa ya pili. Wajua kuleta adhkari hizo leta, hukujua basi. Naam, shamaliza sio? Naam, swala nyingine.
Naam. Ningeomba yani wale ambao viongozi wetu tutakokuwa nao wao wakitukumbusha wazee kama sisi akili sasa zarudi reverse.
Naam,
Sasa ikiwa watakuwa pale watuambia jamaa, sasa hapa ni jambo kadha, tusoma adhkar kadha.
hiyo bila shaka viongozi mlionao huno ni wajibu wao, lazima wakumbushe hapa kuna ibada kadhaa ama kuna adhkari kadhaa, ama sasa tutasoma.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.